Niliambia watu wa mlima wakicheza na hii serikali watakuwa wanaongea wakiwa Keno. Saa hii wanaongelea Keno. Huwezi Wameru, wa Kikuyu, wa Embu, saa hii mnaongelea Keno. Niliwaambia. Nataka kuambia msikilie hii serikali ya William Samoei Ruto saa hii, kwa sababu iko na Kindiki hapo. Mkicheza kandi Kindiki atoke, mtaongelea sasa wengine tutakuwa tunaongelea huko Thika, huko mwisho, huko Kambiti, wengine wanaongelea huko Isiolo. Kwa sababu ya nini? Ya ujinga. Ruto, hakuna mtu ako Kenya wa kushindana na Ruto. Huyu Gachagua mnaleta, huyu ni mtu hajui nini usiku wala mchana. Gachagua alimaliza Uhuru na vita. Gachagua asikizani na MP kwa sababu makosa yake ni hiyo vita. Sasa atakuja atuambie nini Meru? Mlituambia Ruto hafanyi kazi. Ruto alipata kama Kenya hatuna mafuta. Tulikuwa tunabeba mafuta na vibuyu. Sasa hii mafuta mtu ana petrol station ndio zinatupata kwa mboma. Ruto akapata dola iko 200. Sasa hii dola ni 127. Ruto akapata majani haina pesa. Sasa hii kilo ya majani ni 55. Ruto akatupata. Nataka kuwaambia tule tunatusiana, tutusiane. Unatusiana na una kitu bwana. Tunaongelea wale wakulima wenye watapigia Ruto kura. Na kumbuza mkulima, saa hii kahawa kilo moja ni 150 na inalipwa every month. Belani mlikuwa mnasikia kama history kahawa ilikuwa imeisha. Kwa hivyo nataka kuambia baba Ruto ni baba, Ruto ni baba, Ruto ni baba. Kale kanachomeka kachomeke. Lakini kuna kitu moja nataka kuambia watu. Nataka kuambia IPOA, mimi nakatakanga kuongea ukweli. Huyu DIG huwezi mstaki juu alipigiwa simu ama alipiga simu hiyo, hakuna siasa kama hiyo. Hiyo ni masinema mnacheza hata nyinyi. IPOA, nataka kesi straight. Tuone hii kesi kila mtu aridhike. Msipeleke watu kotini kisiasa. Ati juu Wamalwa, wakili Mbonoko Wamalwa ameongea. Huwe si Wamalwa. Wamalwa akisema nini? Maraga alikuwa njanji hapa. Nini hiyo alitusaidia sana ya maana. Aliacha prison zimejaa, aliacha watu wanahangaika. Kazi yake sasa amekuwa activist. Ukuwe njanji mkuu na ukuwe activist. Useless. Nataka kuambia IPOA hivi. Wale watoto wameshtakiwa leo, askari hata mmoja alisuka huyu mwingine amepiga huyu risasi. Nani hakuona? Huyu alimwambia toka enda. Yeye akirudi kugeuka huyu mwenzake akapiga mtu risasi. Sasa umemweka kotini wa nini? Nataka kuambia IPOA msifanye sinema za kuanguza serikali yetu na hamtaiweza kwa sababu ya siasa ya kina Wamalwa. Hiyo ndio naomba tu, askari yule hakupiga mtu risasi. Hiyo ni dhuluma, afai awe kotini. Lang'ati kama hakuua, afai adhulumiwe kwa sababu ya siasa ya ujinga ya Kenya. Na kama ni siasa hata sisi tunajua kuipiga. Tutapiga hata sisi, mtatustaki tukipiga. Kwa hivyo ile kitu naomba serikali ya Ruto iko intact, inafanya kazi, na hiyo serikali ya Ruto only 2 years. 2 years ndio Ruto amefanya kazi. Hapa mlima tumekuwa na president watatu. Tumekuwa na president watatu. Hizo sinda mnalilia saa hii Ruto afanye. Mbona hao president wenu hawakumaliza kumpafu nyinyi? Usitake nitusiane siku hizi nimeokoka. Na wale wanafikiria kutusiana itafanya tusiongelee serikali. Bora Ruto anafanya kazi mzuri. Bora naona maendeleo. Hakuna mtu atasumbua Ruto. Sasa tunangoja mkuje mtuimbie askari, niko na nyinyi 100%. Naenda koti kesho kutoa yule mtoto. Askari alipiga mtu risasi yeye na bunduki yake. Hawakusikania bunduki. Yule alipiga bunduki ndiye anafaa ulizwe. Kwa sababu aliruhusa risasi mpaka huyu akastuka. Kuangalia akaona wacha niachie hapo, tuonaneni, asante.